Tuliposimama hivi sasa ni nje ya hoteli waliofikia Dar es Salaam Young Africans. Yanaosubiri sasa hivi ni masaa kuelekea mchezo huo utakaochezwa majira ya saa 2 za usiku kwa masaa ya hapa Algiers nchini Algeria, lakini kwa masaa ya nyumbani kwa maana ya East Africa itakuwa ni majira ya saa 4 za usiku. Wananchi wanatamani kuiona mechi ya kwanza ufunguzi hatua ya makundi baada ya miaka 25 kupita. Sasa wanakwenda kufungua milango ambayo ilikuwa imefungwa na kuitafuta hatua ya robo fainali. Ni mechi ya namna gani? CR Belouizdad akiwa katika uwanja ambao Yanga alicheza dhidi ya USM Algiers, uwanja ambao alipata matokeo lakini kikanuni alimkosesha kombe la shirikisho barani Afrika. Nimepata bahati kweli kweli ya kukutana na Mtanzania hapa kwenye hoteli waliofikia Dar es Salaam Young Africans ambaye yeye ni mkazi wa hapa Algiers nchini Algeria. Ni mwananchi kweli kweli, maana kavaa uzi wa Dar es Salaam Young Africans kuonyesha dhahiri shaili ana mapenzi ya kweli. Karibu tupate kusikia machache kutoka kwake, atajitambulisha tupate kusikia kipi kimemfanya afike mapema kabisa hotelini hapa. Kaka, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri. Kwa majina mimi naitwa Bwana Andrew Enoch Kiando. Mimi ni Mtanzania na ni mwanafunzi ninaishi nchini Algeria na niko hapa mji mkuu Algiers.
Upo hapa Algiers na umefika hotelini kukishuhudia kikosi chako. Kipi hasa ambacho kimekufanya uziache shughuli zako na kusema hiki kikosi ambacho huwa nakishuhudia kwenye TV basi nataka niende nikakione kwa macho ya nyama?
Ya, cha msingi tu ni mapenzi, hicho ndio kikubwa zaidi, ni mapenzi pamoja na ushabiki wa Yanga ndio umenifanya niweze kufika hapa hotelini, lakini vile vile ule Utanzania. Kwanza nimefurahi, nimefarijika kuweza kuwaona Watanzania kwa mara nyingine ya pili wakija kucheza katika ardhi hapa ya nani Algeria. Kwa hiyo ni faraja, najisikia vizuri yani kuweza kuiona timu yangu inakuja kucheza hapa na ni Watanzania, watu wa nyumbani kabisa. Kwa hiyo nafurahi na mimi ni miongoni mwa watu ambao walienda uwanjani kwenda kushuhudia mazoezi ya timu, the way timu ilivyokuwa inafanya mazoezi. Kwa kweli ni furahi kuweza kuwaona wachezaji. Kwa wale washabiki ambao unakuta wanaishi mikoani huko mbalimbali, unakuta hawawezi kupata nafasi ya kuweza kuwaona hata wachezaji, unakuta wanaoangaliaga tu kwenye TV, lakini mimi nimeona live, nimeongea nao, kuna baadhi ya wengine ambao tunaongea lugha moja Kifaransa. Kwa hiyo nimefarijika kiukweli, nimefarijika.
Umezungumza kwamba Yanga kwa mara ya pili sasa unaishuhudia, kwa maana ya mchezo wa kwanza ulikuwa ni fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika, lakini sasa hivi tunazungumza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Yanga inazungumziwaje hapa Algiers? Kwa maana tayari ishashiriki hapa michuano ya shirikisho na ubora wa kikosi unajulikana licha ya kuwa kuna maingizo machache ya usajili kwa msimu huu.
Yeah, kwa upande wa nani wa Tanzania, timu ambazo zinafahamika hapa ni timu mbili, ni klabu ya Yanga pamoja na Watani, unaona.
Mbona kama umeshindwa kutaja jina? Mimi nimelitaja nikijua utalisema, kumbe hawatani.
Tunaitana tu watani tu, watani.
Na wao pia wanafahamu kwa jina la watani.
Hapana, wafahamu kama wanaifahamu kama ni klabu ya Simba, Simba Sports Club. Yeah, kwa hiyo ni timu ambazo zinafahamika na mara nyingi hata ukishavaa kwa mfano mimi na uzi wangu hapa wa Jangwani, japokuwa ni wa msimu uliopita, lakini nikishavaa wakiangalia wanasema yeah, si, wanasema Yanga Yanga.
Yes.
Kuna lugha fulani hivi ambao wanaongea Kifaransa, sema c'est la bonne équipe, maana yake ni timu nini? Ni timu nzuri, unaona, kwa sababu ni timu ambao wanaifahamu historia yake ambayo imeweza kuifanya kwa huko nyuma na kwa kipindi hichi hapa wameweza kufanya transition kubwa sana kwenye football na wameleta mabadiliko makubwa ya football katika taifa letu la nini, taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo inafahamika na wanaijua kwamba ni timu ya nini, ni timu ya aina gani, unaona.
Umepata nafasi ya kuwa hapa kwa muda gani, na pengine labda umekuwa ni mfuatiliaji wa ligi ya hapa Algeria? CR Belouizdad unaiona ni timu ya namna gani inapokwenda kuikabili Yanga?
Yeah, mimi si mzuri sana kwenye masuala ya analysis. Sisi ni mashabiki tu tunaopenda football, lakini
Lakini kizuri kinaonekana kama kuna ushabiki.
kizuri kinaonekana.
Hawa RCB Belouizdad ni timu ambayo imeweza kushinda nini? Imeweza kushinda taji, imeweza kutoa taji la ligi hapa ya Algeria. Na ni timu RCB Belouizdad ni timu ambayo iko hapa mjini Algiers, mji mkuu wa Algeria. Kwa hiyo ni timu ambayo imetoka kucheza mechi mbili za huko nyuma na ni mechi ambazo ni ngumu. Kuna timu ipo mkoa mmoja inaitwa Tizi Ouzou, inaitwa JS Kabylie. JS Kabylie ni timu kongwe, ni timu kubwa ambayo imekuwepo ndani ya ligi na imekuwepo ikishindana mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu. Hata mwaka jana ilikuwepo, lakini wameweza kushinda mchezo wao. Nadhani walikuwa, sijajua kama ni away au wapi, lakini ya waliweza kuweza kushinda. Na kuna mechi nyingine nyuma walicheza na hii hapa timu inaitwa nini? FC Paradou, waliweza kushinda. Ni timu za hapa hapa nani Algiers. Unaona, ni timu ambayo nayo ni FC Paradou, ni timu ambayo ni kubwa, ni timu ambayo inapambana, ni watu fulani ambao wanafanya vizuri kwenye nini, lakini hiyo haiwezi katutia nani, katutia wasiwasi. Yanga mimi naamini sisi ni wananchi, sisi ni wapambanaji, naamini tutaweza kuweza kushinda kama tulivyoweza kumpasua USMA hapa hapa mji mkuu nyumbani kwake, na ni klabu ambayo ina mashabiki karibia sehemu zote za nani za Algeria. USMA ni timu fulani ambayo ni, lakini tuweza kupata ushindi. Kwa hiyo naamini tutaweza kushinda, na mimi mwenyewe nimekuja hapa nimeiona morali ya timu iko vizuri, wachezaji wameweza kufanya nani mazoezi jana, physically nimeona wako vizuri, unaona. Kwa hiyo naamini wataweza kucheza mpira. Nakumbuka hata kwenye interview ya coach akasema we are going to play this kind of football, mpira ambao unapendwa yani, unaona mpira wa Kitanzania ni mpira ambao ni mzuri. Tumefanya mabadiliko makubwa sana kwenye football kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga ni wapambanaji, naamini tutaweza kupata ushindi.
Wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kupata matokeo. Sisi nyumbani wanawaita sasa hivi ni wazee wa 5G. Sijui kama huku linafahamika au tayari mmeshapata taarifa. Tuanzie kwanza hapo, mnalifahamu hilo kwamba Dar es Salaam Young Africans huko nyumbani wanafahamika kama wazee wa kono 5G?
Yeah, mimi ni mmojawapo ambao niliweza kushuhudia mechi na nilikuwa na marafiki zangu wa Tanzania, hata kuna marafiki zangu wa rafiki yangu na rafiki yangu mmoja hivi Mganda, tuweza kuitazama ile mechi pamoja. Yeah, ni inafahamika yani kumfunga mtani goli 5 ni kitu ambacho hakitakuja kusahaulika. Ni story ambayo yani kwa kipindi hapa yani tunaweza kusema ni big result now, unaona, kwenye football ya nini, kwenye football ya Tanzania. Ya goli 5 ni nyingi kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu ambayo ni kubwa, unaona. Kwa hiyo kuweza kupoteza goli 5 yani ni kitu ambacho lazima kiwefanyeje, ni sawa sawa na ile mechi ya Barcelona dhidi ya Bayern Munich kufunga goli 8. Yani ni story ambayo kila mtu, hata mtu ambaye hajui football anasema what happened, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kileta faraja kwa wananchi, lakini vile vile kileta tafrani kwa upande wa nini, kwa upande wa wapinzani. So yeah, mi nadhani kila kitu kiko vizuri. Na sisi wananchi sasa hivi tunacheza mpira vizuri, kila kitu kiko poa.
Ligi ya Tanzania inazidi kukua, maendeleo yanazidi kuonekana, vilabu vinawekeza tofauti na mwanzo vile ilivyokuwa. Tunaona mpaka kufika hatua ya fainali ya shirikisho barani Afrika sio jambo dogo. Robo fainali hizi zilizokuwepo hapa kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya AFL kwa maana African Football League, michuano mipya kabisa barani Afrika. Huku nje unaona inazungumziwaje? Pengine ni ligi ambayo inapewa ukubwa zaidi ya ule ambao sisi tunaona nchini kwetu.
Yeah, mi naweza nikasema sasa hivi nchi yetu imeweza kupiga maendeleo makubwa sana in terms of football, japokuwa kwenye facilities labda kwenye masuala ya viwanja na vitu kama hivyo tunaweza tu tuko chini, lakini nimeona kuna mwamko mkubwa sana kwa nchi yetu ya nini ya Tanzania. Na hata kwa mfano ukiangalia sasa hivi ile East Africa yote mpaka kuja huku South Africa ni watu fulani ambao wanatamani kuja kuchezea nini, kuchezea vilabu Tanzania, na kwa sababu wakija pale wanatreatiwa vizuri na sisi tunawapatia huduma nzuri na mpira wetu Unazidi tufanyeje? Unazidi kukua. Yeah, kwa hiyo mimi naweza nikasema ya kuna improvement kubwa sana ukilinganisha na huko miaka ya nyuma ambako timu ilikuwa inaweza kaingia tu kwenye nini, kwenye ile hatua ya nini ya mchakato ule kuja kuingia kwenye group stage, unakuta tu ishang'olewa. Lakini sasa hivi naona kuna nini, kuna improvement. Hata ukiangalia kwenye national team pia.
Yes.
National team pia, timu yetu ya Tanzania sasa hivi inafahamika vizuri. Hawa Algeria hawa ukisema Samatta wanamjua vizuri Samatta. Samatta ni nani?
Naelewa balaa lake.
Wanaelewa bara lake. Yaani ni mchezaji pekee ambao wanamjua Mbwana Ali Samatta.
Sema Msuva
Msuva naye sasa hivi yupo kwenye hiyo timu ya nini ya Jessica Kabili anachezea.
yuko hapa Algeria.
Uno yuko hapa hapa Algeria. Alikuja mwingine Thomas Ulimwengu naye alikuwepo hapa. Alikuwepo Adam Salamba alikuwepo hapa. Alikuwa anachezea timu moja hivi inaitwa nini ile? Timu fulani iko Jangwani huko inaitwa Jisaura. Alikuwepo huko bwana Salamba. So sasa hivi kuna improvement kubwa sana kwenye football, japokuwa kilio changu kikubwa kwa nchi yetu ya Tanzania ni facility, miundombinu, unaona, yani inakuwa haileti picha nzuri vilabu vikubwa kama hivi hapa, unakuta vinakuwa havina nini, havina facility, havina uwanja, unaona.
Miundombinu.
So hiyo inaweza ikawa inaleta impact hata kwenye masuala nini ya uwekezaji, unaona. Watu wetu watu wengine ambao wakitaka kuja kuwekeza pale pesa nyingi wanaangalia, so nitaenda kuwekeza kwenye timu ambayo haina hata uwanja, haina hata uwanja wa mazoezi. Ndio sawa ina mashabiki na nini, lakini ndio hivyo. Mimi yani naomba yani kwa viongozi, unaona, viongozi wetu wa nchi, yani tuweze kuwa na wigo mpana wa kuweza kufikiri namna gani ya kuweza kuongeza facility ili tuweze kukuza mpira wa nini, mpira wa Tanzania. Sasa hivi tumefikia generation ambayo watu tunapenda nini? Tunapenda football. Unaona? Tunapenda sana mpira lakini hatuna nini facilities. Ukiangalia kwa mfano wenzetu Ulaya sasa hivi watu wanapenda sana football lakini wale wamewekeza walikuwa na facility tangia huko nyuma. Kwa hiyo mimi naamini si kwamba nipo kwa ajili ya kuweza kulaumu, lakini naamini watu wanaliangalia hili na miaka ya mbeleni tutaweza kubadilika zaidi, yani tutakuwa tuko more advanced.
Kwa kumalizia, wachezaji gani ambao wewe huwa wanakukosha zaidi wanapokuwa uwanjani kutimiza majukumu yao ambayo huwa yanakupa furaha zaidi, kwa haraka haraka, na una lipi la kuambia wananchi sasa kuelekea mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 2 kwa saa za hapa Algeria, lakini saa 4 usiku kwa majira ya nyumbani?
Yeah, mimi nampenda Attohoula Kouassi Yao Yao.
Yao Yao.
Yeah, ni mchezaji mmoja ambaye anacheza vizuri, anamwita Jeshi.
Wanamuita jeshi.
Ni mchezaji mmoja ambaye ananikosha. Kwanza hata ukiangalia passing zake, dribbling zake ambazo anafanya, na mimi huwa kidogo nachezaga chezaga football.
Unaelewa?
Inaelewa, kwa hiyo naelewa nikimwangalia kwa the way anavyo receive mpira, the way anavyoenda kutoa cross, kwa kweli ni mchezaji mmoja ambaye ni very dangerous kwenye masuala nini, kwenye confess pale timu ambapo inapoenda kufanya ku attack. Lakini vile vile mimi nampenda Mudathir.
Yeah.
Mudathir hata nilipokutana naye kupiga naye story, ni brother mmoja ambaye yuko very cool, yuko very humble, unaongea naye fresh, ni mtulivu sana.
Humble sana.
Unaona, lakini vile vile nimefurahi kuweza kumuona Aziz Ki mwenyewe mwamba.
Stefani mwenyewe nyumbani wanamuita mwamba wa Ouagadougou.
Yeah. Kwa hiyo ni timu iko vizuri, na kitu kingine ambacho naweza nikaambia wananchi, zikiwa zimebakiwa dakika chache, masaa machache ya kuweza kuingia kwenye mchezo wa kwanza ambapo tutaenda kucheza, mashabiki tu wa relax, wasiwe tu nani, wasiwe na pressure. Yanga ni timu ambayo inawajua vizuri sana hao Waarabu. Unaona, nimekuja kucheza hapa si mara ya kwanza, nimeweza kupata ushindi. Kwa hiyo hata kama ikitokea zile vurugu vurugu, wanawasha nani yale ile mioto yao, wenyewe wanasema ni moja ya nini ya kacha yao, na ni kweli ni kacha yao, lakini viongozi wanatakiwa waweze kuangalia namna ya kuweza kuzuia, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengine wanakuwa be frustrated, unaona, wanapata wengine wanakuwa traumatized, so wanatakiwa waweze kuliangalia, lakini wenyewe wanasema ni moja kati ya nini ya kacha yao. Sasa kama ni moja kati ya kacha yao na ndivyo wanavyoshangiliaga, si hatuwezi, tunatakiwa tusiweze kuogopa hivyo vitu, tucheze mpira, unaona, hata kama wakiingiza moto, moshi ukijaa, mpira ukisimama, wanatakiwa wachezaji wetu waweze kurelax, unaona, na naamini wameshaweza kufanyaje, wameshaweza kuwekwa vizuri kisaikolojia. Naamini tutaweza kushinda, kila kitu kitaweza kuwa fresh na nyumbani tutarudi na ushindi mkubwa.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana bwana.
Tupo nchini Algeria, hapa ni Algiers, kama ulivyotoka kumsikia ndugu yetu huyo Mtanzania ambaye yeye yuko hapa nchini Algeria kwa majukumu yake. Nadhani hajasema yupo kwa ajili ya majukumu gani, lakini taarifa zake ninazo kuwa yeye ni mwanafunzi na yuko hapa kwa ajili ya kupata maarifa, kupata ujuzi ambao tunaamini mara baada ya kuchukua hapa atarejea nyumbani kwa ajili ya kuja kutunufaisha sisi wa Tanzania. Umepata kusikia maoni yake, ni shabiki kwelikweli wa Dar es Salaam Young Africans akitaja nyota ambao anawazimia kwelikweli, Yao Kouassi Attohoula, Mudathir Yahya, lakini mwamba wa Gadugu Stefan na Aziz Ki. Lakini amezungumza hapo, akazungumza mengi, kawazungumzia Suva na mambo mengine kadha wa kadha. Ninachokusii wewe mtazamaji wa Ayoma TV uendelee tu kusalia nasi. Tupo kukupa updates zote ambazo zitajili kabla na baada ya dakika 90, na hizi ni kabla ya dakika 90. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jaffe wa Mipango. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Endelea kusalia nasi ili upate yale yote yanayojiri kutoka hapa Algeria.